Kwa sasa hivi nani tuko kwenye zoezi la kuhakiki wajumbe. Tumekuwa kuanzia asubuhi. Wajumbe sasa hivi wanahakikiwa kwa kupitia kila kanda, kanda moja moja, mikoa, kwa ajili ya kupata uhalali wa wajumbe wote ili tuende tukafanya nani uchaguzi. Kwa hiyo zoezi lilofikia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tumemaliza ajenda mbalimbali, tuko kwenye ajenda nyingine ya mwisho, sio mwisho, ya tatu toka mwisho ya kuhakiki wajumbe kwa ajili ya uchaguzi.
Okay. So mpaka sasa unaonaje hali ilivyo na tutegemee nini katika uchaguzi
Yes. Hali kwenye nani kitu gani sasa? Wapi?
hapa ndani?
No, kwa uchaguzi kwa ujumla uchaguzi uko vizuri. Hiki ni chama kikubwa cha demokrasia. Watu wana opinion zao tofauti tofauti. Wamekuja wajumbe kutoka kwenye mikoa mbalimbali na tunawashukuru sana, lakini nachokiona nimekuta yani maturity ya uchaguzi ni kubwa sana. Maturity ni kubwa sana na wajumbe wako tayari kufanya uchaguzi na watawaletea Watanzania ama wanachadema kitu ambacho ni sahihi ambacho kinakwenda kuwaongoza kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ambacho kitatokea leo zaidi ya kupata kiongozi mwingine wa Chadema ambaye anakwenda kulead kwa miaka mitano.
Okay. Kiongozi mwingine wa Chadema ikimaanisha kwamba ni kwa sababu wewe, watu wengi wanajua kabisa kwamba wewe uko timu moja.
Ndio.
Sasa ukisema kiongozi mwingine wa Chadema ni kwamba unaamini kupitia Lissu au imekaa vipi?
Hapana, ninaposema kiongozi mwingine kila baada ya miaka mitano tunafanya uchaguzi.
Hebu ijenge sawa kidogo.
Tunafanya nini? Uchaguzi. Kwa hiyo simaanishi kwamba eti atakuwa ni tofauti na wale wale. Jambo la msingi ni kwamba Watanzania ama wanachadema wengi walio hapa, ukiwauliza, ukifanya mahojiano ama ukifanya utafiti kwenye kila watu 10 waulize, utakuta watu 7 wanakuambia Freeman Mbowe. Watu 7. Watu watatu, mmoja wapo atakwambia mbele kuna mwanga, mwingine atakwambia sijui nani. Kwa hiyo utakuta design kama hiyo. Lakini ukiangalia kwa uhalisia watu 7 ukiwahoji, mimi nani niliamua, kuna muda niliamua kuwa kuvua t-shirt ya chama, nikaamua kuvaa nguo ya kawaida, nikaamua kufanya utafiti wa awali kabisa tu. Naita watu 10, nahesabu watu, uko timu gani, uko timu gani, uko timu gani. Najikuta katika watu nao wahoji, kati ya watu 10, watu 7 timu Mwamba, timu Mwamba. Watu watatu waliobakia, mmoja ama wawili anakuambia mbele kuna mwanga. Sasa sijui kwamba itakuwaje, lakini kiuhalisia ni kwamba Mwamba ana kura nyingi sana kuliko mtu yoyote. Yes.
So mimi kushukuru tu mheshimiwa na hongera sana pia kwa sababu hatimaye ile siku ulikuwa ukisubiria kwa hamu kwa ajili ya kuthibitisha demokrasia basi imefika rasmi.
Lakini kitu kingine leo nani napenda niambie dunia na niambie nchi pia, leo wakati tunafanya uchaguzi huu mkubwa ambao unafuatiliwa katika taifa letu kwa miezi mitatu, pia siku hii ni siku rasmi ya chama chetu kuzaliwa ambao kinatimiza miaka 32. Chama chetu kilizaliwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1993 ndio kilipata usajili wa kudumu rasmi. Kwa hiyo leo pia ni birthday ya chama. Kwa sasa hivi nani tuko kwenye zoezi la kuhakiki wajumbe. Tumekuwa kuanzia asubuhi. Wajumbe sasa hivi wanahakikiwa kwa kupitia kila kanda, kanda moja moja, mikoa, kwa ajili ya kupata uhalali wa wajumbe wote ili tuende tukafanya nani uchaguzi. Kwa hiyo zoezi lilofikia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tumemaliza ajenda mbalimbali, tuko kwenye ajenda nyingine ya mwisho, sio mwisho, ya tatu toka mwisho ya kuhakiki wajumbe kwa ajili ya uchaguzi.
Okay. So mpaka sasa unaonaje hali ilivyo na tutegemee nini katika uchaguzi
Yes. Hali kwenye nani kitu gani sasa? Wapi?
hapa ndani?
No, kwa uchaguzi kwa ujumla uchaguzi uko vizuri. Hiki ni chama kikubwa cha demokrasia. Watu wana opinion zao tofauti tofauti. Wamekuja wajumbe kutoka kwenye mikoa mbalimbali na tunawashukuru sana, lakini nachokiona nimekuta yani maturity ya uchaguzi ni kubwa sana. Maturity ni kubwa sana na wajumbe wako tayari kufanya uchaguzi na watawaletea Watanzania ama wanachadema kitu ambacho ni sahihi ambacho kinakwenda kuwaongoza kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ambacho kitatokea leo zaidi ya kupata kiongozi mwingine wa Chadema ambaye anakwenda kulead kwa miaka 5.
Okay. Kiongozi mwingine wa Chadema ikimaanisha kwamba ni kwa sababu wewe, watu wengi wanajua kabisa kwamba wewe uko timu moja.
Ndio.
Sasa ukisema kiongozi mwingine wa Chadema ni kwamba unaamini kupitia Lissu au imekaa vipi?
Hapana, ninaposema kiongozi mwingine, kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi.
Hebu jiweke sawa kidogo.
Tunafanya nini? Uchaguzi. Kwa hiyo simaanishi kwamba eti atakuwa ni tofauti na wale wale. Jambo la msingi ni kwamba Watanzania ama wanachadema wengi walio hapa, ukiwauliza, ukifanya mahojiano ama ukifanya utafiti kwenye kila watu 10 waulize, utakuta watu 7 wanakuambia Freeman Mbowe. Watu 7. Watu watatu, mmoja wapo atakwambia mbele kuna mwanga, mwingine atakwambia sijui nani. Kwa hiyo utakuta design kama hiyo. Lakini ukiangalia kwa uhalisia watu 7 ukiwahoji, mimi niliamua, kuna muda niliamua kuwa kuvua t-shirt ya chama, nikaamua kuvaa nguo ya kawaida, nikaamua kufanya utafiti wa awali kabisa tu. Naita watu 10, nahesabu watu, uko timu gani, uko timu gani, uko timu gani. Najikuta katika watu nao wahoji, kati ya watu 10, watu 7 timu Mwamba, timu Mwamba. Watu watatu waliobakia, mmoja ama wawili anakuambia mbele kuna mwanga. Sasa sijui kwamba itakuwaje, lakini kiuhalisia ni kwamba Mwamba ana kura nyingi sana kuliko mtu yoyote. Yes.
So mimi kushukuru tu mheshimiwa na hongera sana pia kwa sababu hatimaye ile siku ulikuwa ukisubiria kwa hamu kwa ajili ya kuthibitisha demokrasia, basi imefika rasmi.
Lakini kitu kingine leo napenda niambie dunia na niambie nchi pia, leo wakati tunafanya uchaguzi huu mkubwa ambao unafuatiliwa katika taifa letu kwa miezi 3, pia siku hii ni siku rasmi ya chama chetu kuzaliwa ambao kinatimiza miaka 32. Chama chetu kilizaliwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1993 ndio kilipata usajili wa kudumu rasmi. Kwa hiyo leo pia ni birthday ya chama.